Hapa ni katika kijiji cha Sabilo, kata ya Dabili, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Tumetembea umbali wa zaidi ya kilomita 70 kutoka Babati mjini mpaka eneo hili. Kubwa ambalo limetuleta hapa ni taarifa ama taharuki iliyotokea kwamba mwili wa mtoto mchanga uliweza kuokotwa na mnyama aina ya mbwa na kuzua taharuki kwa wakazi wa eneo hili. Sasa sisi kama waandishi wa habari tulifunga safari na kuja kufahamu juu ya kutokea kwa tukio hilo. Cha kustajabisha ama cha kushangaza, baada ya kufika katika eneo husika tulikuta wananchi wakiwa katika mkutano wa pamoja pamoja na viongozi. Sasa tulifika kwa viongozi kwa ajili ya kuweza kujitambulisha na kupata ridhaa ya kuwepo katika eneo husika, lakini cha ajabu wananchi waliweza kunyanyuka kwenye mkutano na kuvuruga mkutano na kuondoka na kutaka kuwadhuru waandishi wa habari, lakini pia kuwafukuza baadhi ya viongozi wengine wakiwemo pia diwani wa viti maalum wa tarafa hii ya Bashnet. Sasa kama waandishi wa habari tuliondoka kukaa pembeni ili kuweza kujinusuru na kuweza kulinda usalama wetu, na tuliweza kuondoka, lakini pia waliweza kumfukuza diwani wa viti maalum katika eneo hilo pia, wakisema hawamuhitaji, wakitaka wazungumze wao wenyewe na kuweza kumaliza masuala haya ya kimila. Sisi kama waandishi wa habari tuliweza kusogea pembeni kutoka mbali kidogo na eneo lile ili kuweza kujinusuru na hali ambayo ilikuwa pale, kwa sababu hali ya usalama ilikuwa ni mbaya kiukweli. Sasa tuliweza kuondoka pembeni na tukasubiri kwa muda mrefu sana. Bahati nzuri sasa wakati tunaondoka, yule diwani ambaye naye aliweza kuondoshwa kwenye eneo la tukio tuliweza kukutana na kuzungumza naye pia, tumeweza kufahamu mambo mengi sana. Ameweza kufunguka juu ya kutokea kwa tukio hilo na kukemea juu ya matukio kama haya, lakini pia kulaani swala la waandishi wa habari kufukuzwa na wananchi, kunyimwa taarifa, lakini pia wananchi kuweza kuwaondosha viongozi, kuwakataa viongozi ili hali kutokea kwa matukio kama haya, kwamba wananchi wanakumbatia matukio kama haya, lakini jamii inapaswa kukemea. Lakini huku imekuwa tofauti kwamba wananchi wanakumbatia matukio kama haya na kuyamaliza kimila. Hii ni ripoti ya AyoTV. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Mimi kwa jina naitwa Lucy Maanda, diwani viti maalum wa tarafa hii ya Bashnet. Taarifa hii imepata asubuhi kwa katibu wangu wa UWT wilaya. Alinipigia simu akaniambia umepata taarifa ya Sabilo, kata ya Sabilo ya Mandi, kijiji cha Sabilo. Nikamwambia nani mwenye katibu, sijapata taarifa. Akasema kuna mtoto ametupwa, ameburuzwa na mbwa. Kwa hiyo kuna sehemu pia ameliwa na mbwa.
Huyo mtoto anaweza kana umri gani?
Mtoto yule ni mtoto aliyezaliwa. Mtoto aliyezaliwa na mtoto yuko mkamilifu, mtoto wa kiume mchanga.
Mchanga.
Basi nikaondoka hapa, nikaacha safari nayoenda, nikaja kuongozana huku Sabilo. Nilipofika, diwani wa kata alinitambulisha kama diwani wa viti maalum wa tarafa ya Bashnet. Basi mimi nikasema, nikaomba jamani ushirikiano. Yule ni binadamu. Kwa hiyo nikaona wale wananchi wa pale na wazee wakao wakali kwamba hii kitu nani ametoa serikalini. Hii kitu wakati sisi wazee ndio tunatakiwa tumalize. Na mimi nikaona kwamba ni imani potovu. Wakawa wakali pale. Baada nyie waandishi wa habari kuingia, wakaanza kusema yule mama amekuja na maaskari. Amekuja na waandishi wa habari, maaskari wanakuja nyuma. Na mimi nikazidi kuwaelimisha wale wazee pamoja na jamii ya wale umati wote ule, kuwaambia jamani, yule mtu ni binadamu, ni mtoto, si mtoto wa nguruwe, si mtoto wa mbwa, ni binadamu. Anatakiwa ajulikane aliyefanya hicho kitendo ni nani amefanya. Baada mimi kuongea pale, diwani anasema binti kapatikana lakini kafichwa.
Wananchi wamemficha.
Wananchi wamemficha.
Bibi nani, binti ambaye alitelekezwa huyo mtoto,
Binti ambaye amemtelekeza huyu mtoto na kijana wa babake, na huyo mtoto naye ametoroka, binti naye amefichwa. Binti wanasema anatokea wilaya Hanang. Kwa hiyo amekuja kufanya kitendo hichi kwenye wilaya Babati vijijini. Kwa hiyo sasa jamii kama jamii kuna maadili ya kuongea na wazee, lakini pale mimi nimeona kwa kweli hakuna sheria inayofanyika kwa sababu iko juu ya uwezo wa wazee. Ile ni serikali.
kwamba wazee wao wanataka kuyamaliza kimila haya mambo.
Wazee wao wanataka kumaliza kimila. Yani wamalize kimila, yaishe kimila isiwe. Sasa itakuwa si onyo kwa watoto wetu. Manake itakuwa ni kitendo kiendelevu kwa wasichana. Msichana anaamua kuzaa, anatupa mtoto machakani, anachapa mwendo akijua kwamba wazee nyuma yao wapo. Kwa kweli ni kitendo cha kusikitisha, mtoto aliyejifungua salama na kutupwa. Ni kitendo cha kusikitisha.
Baada ya sisi waandishi wa habari kufika katika eneo la mkutano ambapo tumekuta mkiwa mnazungumza na wananchi, baada ya sisi kufika wananchi walikuwa wanazungumza kilugha, hatimaye wakasimama wakavuruga mkutano. Pengine changamoto imekuwa ni nini hapo?
Changamoto hapo baada nyie mlivyokuja, Mimi naongea na wananchi na kuongea na wananchi na waelimisha kwamba msiseme tu kwamba serikali imekuja, hao watu wameletwa kiserikalini, serikali haijatafuta hii tukio, haikupatikana, watu wa serikali hawakwepo. Kwa hiyo sasa sisi tunataka kwamba huyo mama atupishe, ambayo mimi diwani. Baada nyinyi kuja, mimi narudi nikawakuta nyinyi pale mkiongea na mheshimiwa diwani wa kata na akawa anawaelezea hali halisi. Lakini mimi cha kusikitika, bado wananchi walikuwa wanaongea kilugha kwamba huyu mama amekuja na hao waandishi wa habari, nyuma yake wanakuja maaskari. Lakini mimi nimeona kabisa hii ni potovu. Mimi wazee wale pamoja na mawazo ya wazee, kwa kweli mimi sikiyaunga mkono kama kiongozi. Sikuunga mkono. Kama kuna kiongozi kweli anaunga mkono tukio hili lililotokea, si tukio dogo. Ni tukio ambayo yule mtoto japo ni mtoto mchanga, ni binadamu, ametupwa, ametelekezwa. Tunatakiwa tumpate mhalifu angalau wapate onyo, apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Na kingine kinachosikitisha mimi, nimewauliza baadhi ya kina mama pale, wanasema askari wamekuja, wamesema mzikeni. Hapa mlipo muhifadhi kuna usalama? Kwa sababu ile ni zahanati, kituo kidogo cha afya, hakuna mochwari, hakuna friji. Huyu mtoto alitakiwa, kwa sababu hospitali ya Dareda iko pale, mtoto yule anatakiwa hifadhiwe mochwari. Yule mtoto hakustahili kuhifadhiwa pale. Yule mtoto alitakiwa hifadhiwe hospitali. Kwa kweli kina mama wanasikitika kwa hilo jambo. Wanasema kwa nini sisi tusiambiwe kwamba mtuhumiwa amepatikana, mtuhumiwa ni huyu. Ndio kina mama walichokuwa wanalalamika. Lakini sasa ukiangalia baadhi ya wazee, kijana mwenye huyo mtoto aliyetupwa ni wa kijiji cha Sabilo na msichana ni wa wilaya ya Hanang. Lakini sasa mimi kidogo inanisikitisha kwa sababu tukio lile halifai wazee wa mila kuliongelea, kwa sababu wanaweza wakamzika yule mtoto. Yule mtoto bado ni binadamu, si mnyama. Yule mtoto baadaye kesi itakuja kwamba fukueni huyu mtoto, kwa sababu si ishu nzuri kwa kweli, si ishu nzuri. Na wao sasa kufukuza viongozi, mimi sijaona kwamba wamefanya market wao kufukuza viongozi, sio kitu kizuri. Pamoja na nyinyi waandishi wa habari, mimi napokuja huku kwa kweli nimesikitika sana, kutegemeana na tarafa yangu. Mimi ni diwani wa tarafa ya Bashnet, ikiwemo kata ya Dabil, kijiji cha Sabilo iko ndani ya tarafa ya Bashnet. Mimi nimesikitika sana, sikupendezewa kabisa. Wakasema yule mama aondoke pamoja na vijana wake ambayo ni waandishi wa habari.
Ambaye ni waandishi wa habari.
Mimi nimekuja kwa ajili ya kusikiliza tukio hilo, kwa sababu tukio hilo linamgusa sana mwanamke. Tukio lile linamgusa sana mwanamke. Kwa hiyo nataka kupata kwamba kitendo hichi kimefanyika, mtuhumiwa yuko wapi? Wanasema mtuhumiwa wamemshika, walishika wasichana watatu, kati ya hao watatu mtuhumiwa akiwemo hapo na amekiri. Mheshimiwa diwani wa kata ameniambia mtuhumiwa amekiri kwamba ni yeye amefanya hivyo.
Na hakuna hatua zote ambazo wamemchukulia.
Hakuna hatua zote zimemchukuliwa, wanasema wamemhifadhi, wamemficha. Pale ilikuwa ni hatari. Hata mimi nikasema hapa pakiwa vibaya nipige simu kituo cha polisi niwaite, kwa sababu niliogopa hofu yenu pia kwamba mnaweza mkazurika, kwa sababu watu wamekaa kujiandaa kuwavamia. Na baada ya hapo wakaona mimi nimepanda, nyinyi mmeondoka. Mimi mlivyoondoka mimi nikaenda Mandi kwenye kata, nikawa naenda Mandi kwa shughuli zangu za kichama. Sasa nikapitia pale Mandi, ndio nikarudi nikapita tena na hiyo njia, wakiendelea na toya, lakini hawakuafiki waandishi wa habari. Sasa sisi mimi kama mimi kiongozi nasema kitendo kile ni kibaya sana, kwamba mtu anakuja mwandishi wa habari unamfukuza, na wale watu walikuwa wako tayari kabisa hata kuwazuru nyie, walikuwa wako tayari kuwazuru nyie. Kijana wangu huyo ambaye nimeambatana naye na pikipiki akaja akasema, mama tuondoke, kaniandikia message, mama tuondoke, utakuja kupigwa, pikipiki zitakuja kupigwa. Manake alishaambiwa wewe ndio umemleta yule diwani, wewe ndio umemleta yule diwani.
Na hiyo toya, toya ni nini na wanafanya kwa ajili ya nini?
Toya, maana toya ni lugha ya Kiira kwamba wazee wakikaa, wazee wa mila, kweli tunawapenda wazee wa mila. Mambo mengi kweli wazee wa mila wanaweza wakayafufua, kwa sababu hata kama mtu ameuawa au tukio kubwa kama hili, Wale wazee wa mila wamekaa na wanaomba dua, mtu atajitokeza kwamba ni mimi.
Sasa kama wazee wanafanya toea na inasemekana kwamba wale watuhumiwa tayari ama wahusika wameshapatikana, toea na inafanyika kwa ajili ya nini hasa?
Ndio hapo ni kitu ambacho kidogo nimeshangaa, kwa sababu mtuhumiwa amepatikana, si wa kijiji hichi, si wa kijiji cha Mandi wala si wa kata ya Dabil, ni wa kijiji cha jirani. Wanasema wilaya ya Hanang' wamemchukua mtuhumiwa wao pamoja na wale wasichana waliokuwa wanashakiwa wawili. Wako wapi? Hii kitendo kama hichi tukiacha hivi hata tunamzalilisha Mheshimiwa Rais kwamba wanawake ambaye ametuweka tukiwa sisi madiwani viti maalum hatufanyi kazi. Matukio kama haya kwa kata hii ya Dabil, kwa kweli matukio ni mengi ambayo kweli kwenye mkoa wa Manyara na kwa wilaya Babati vijijini tunanyoshewa kidole kwamba kimkoa kwanza tunaambiwa sisi ni watu wa pili kwa ukatili wa kijinsia, ikiwemo na hili, kwa sababu hii ni ukatili na ni uaji. Kata ya Dabil kwa wilaya hii inanyoshewa kidole kwa sababu kwa ubakaji wapo, wanabaka watoto. Kuna mtoto aliyelawitiwa wa mwaka moja mpaka kafa hapa hapa,
Na taarifa hazikutolewa.
taarifa zikutolewa na anayekuja kukamata ni mimi. Kwa hiyo walivyoniona mimi lazima wakawa wanashuku. Kuna aliyembaka mtoto wa miaka 7, mtoto huyo yuko kwangu namsomesha, nimejitolea. Yaani kwenye kata hii mimi nasema pia sijui ni upole wa viongozi. Ni upole wa viongozi, sijui viongozi ni wapole, nashindwa kuwaelewa. Kwa sababu mimi pale nilipofika hata diwani mwenyewe kuwa mpole wa kata, manake yeye ndio baba wa kata, yeye ndio alitakiwa msemaji mkuu. Anaona kabisa diwani mwenzake ambaye nakaa naye halmashauri, tunafanya naye vikao vya halmashauri, naambiwa ondoka, diwani anarizika. Hii kidogo mimi imenisikitisha, kwa sababu pale mimi sikupenda kuongea mengi. Nimeona kwamba kwanza hakuna usalama, usalama ulikuwa ni mdogo kabisa. Manake kuna ndugu ambao vijana wao waliokuwa wanatuhuma hizi za hapa wamefungwa, kuna ndugu zao pale, nikaambia nitakuja kuzurika, kwa sababu masuala mengi ya kata hii ya Dabil nilikuwa naifuatilia mimi kama diwani wa tarafa. Nikaona hapa nitakuja kuzurika, acha niondoke. Waandishi wa habari, kwa sababu nyinyi ndio mnaotoa habari kwenye jamii jinsi ya kukemea ukatili. Mlikuwa kwenye maisha hatarishi, kwa sababu hata viongozi walikuwa wala hawakemei wale wazee. Wazee walikuwa wanafanya wanachotaka. Vijana wanasimama, wameona lile jambo ni kweli. Lakini pale mimi nimejifunza, nikaona hapa nivuta nikuvute. Kuna wahalifu upande wa binti, kuna wahalifu tena upande wa kijana. Kwa kweli hiyo mimi imenisikitisha sana. Kwanza nashukuru kwamba nimewakuta njiani, angalau nimeweza kusema kero yangu. Hii kitu imeniuma sana, kwa sababu wale ni viongozi, kitendo kilichofanyika si kitendo kizuri kwenye jamii. Na mimi niliposimama nikamwambia yule ni binadamu, si mtoto wa nguruwe, si mtoto wa mbwa. Mbwa yule amempata machakani, amemvuta kwa kutuonyesha sisi binadamu wenye akili na wenye ufahamu. Kwa hiyo tena bahati nzuri nimefurahi nikiambiwa kwamba binti amepatikana, lakini amehifadhiwa mahali. Na amehifadhiwa na nani? Amefichwa na wananchi, wakiwemo wazee wa mila. Mimi nasema wazee wa mila ni wapotoshaji, wapotoshaji wakubwa sana. Na ndio maana kwamba tukibenet mambo ya mila, maovu yanaendelea kutokea kwenye kata hii.
Huyo ni diwani wa viti maalum Lucy Manda akizungumza nje kidogo ya eneo la tukio, kwa sababu katika eneo la tukio tumeshindwa kuzungumza kutokana na wananchi kutaka kuchukua sheria mkononi kumzuru diwani pamoja na waandishi wa habari kutokutaka kutoa taarifa hizi kwa waandishi wa habari. Lakini pia tumefanya juhudi za kuzungumza na mwenyekiti wa kijiji, lakini jitihada zimegonga mwamba. Lakini taarifa ya awali ya mwenyekiti kabla ya kufika katika eneo la tukio ilikuwa ni hii hapa.
Mimi kwa majina naitwa Arkadi Moshi, mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo hili tukio ilikuwa saa 12 ya jana jioni. Kulikuwa na watu walikuwa wanakaa katika barabara inayoenda Sabilo, inayotoka Dareda Sabilo na ingine inaenda Mandi, ile inayoenda Mandi inayotoka kijiweni kule chini. Yuko mbwa amejitokeza, mbwa amejitokeza na kiumbe hicho akimbeba. Baada ya kufika katikati ya barabara zilizogawanya barabara Sabilo Dareda kwenda Giting, akakutana na watu hapa barabarani hapa.
Mbwa akapigwa mawe hapo, akamweka chini. Baada ya kumweka chini, kiumbe hicho ikawekwa ikahifadhiwa mahali kwenye kaboksi. Kwenye saa 12:30, saa moja kasoro, watu wakakusanyika wakapiga yowe. Wakapiga yowe hapo, tukajaa pale, tukaelezana tufanyeje. Kwenye saa 2 kasoro saa 3, saa 2 kasoro saa 2 kasoro saa 3 tukatoa taarifa kituo cha polisi. Kituo cha polisi basi jioni tukaambia kiumbe hicho tuwekeni pale zahanati. Tukamweka pale zahanati. Asubuhi saa 11 wananchi wakarudi tena kukusanyika. Kwenye saa 3 asubuhi polisi wakaripoti hapa kwa taarifa kamili. Baada ya taarifa kamili hiyo polisi kuchukua, basi polisi wakaondoka kwenye saa 7 saa 8 hivi. Sisi wananchi tukabaki katika eneo hilo mpaka saa hizi. Kina mama kwenye mkutano huo wamekaa sehemu yao, wanaume wako kwenye sehemu yao, bado watu wako kwenye utafiti. Bado jambo hili bado halijapata mwafaka mpaka sasa hivi. Tupo kwenye kikao mpaka sasa hivi, watu tuko hapo kama watu 400 na kitu. Kichanga hicho kilitupwa kwenye eneo la vyanzo, kwenye vyanzo vya maji, ndio maana maumbo wakamkuta pale.